Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Inua macho yako, msaada wako, msaada wako.
La prière engage le ciel en notre faveur.
Inua usiku wa leo, inua macho yako, inua macho yako, mtazamie huyu Mungu. Wengi tumetazamia wanadamu, wengi tumetazamia wanadamu, lakini hatukufaulu. Wengi tumetazamia kazi, wengi tumetazamia watoto, lakini hatukufaulu. Msaada wangu, msaada wangu utatoka wapi usiku wa leo? Msaada wangu, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka wapi? Utatoka wapi? Msaada wangu, msaada wangu, msaada wangu ni kwako Bwana, ni kwako Bwana uliyeumba mbingu, uliyeumba nchi. Msaada wangu, msaada wangu, tegemeo langu, tegemeo langu, mwamba wangu, mwamba wangu, ninakutazamia, ninakutazamia usiku wa leo, ninakutazamia. Sina mwingine, sina mwingine ila wewe Baba, ila wewe Baba. Niende wapi? Niende wapi? Nikimbilie wapi kama si kwako? Nikimbilie wapi? Ambia tu Mungu, nikimbilie wapi? Niende kwa nani kama si kwako? Kama si kwako, niende kwa nani? Niende kwa nani? Nimkimbilie nani? Nimkimbilie nani usiku wa leo? Nimkimbilie nani? Nimkimbilie nani? Oh Jehova, oh Mesha, nimkimbilie nani? Nimkimbilie nani kama si kwako? Kama si kwako, niende kwa nani? Niende kwa nani? Niende kwa nani Baba? Niende kwa nani Yawe? Ni kwako Baba, ni kwako Baba. Nimekukimbilia jioni ya leo, nimekukimbilia maana unasema wewe ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Huyu Mungu ni msaada utakaoonekana tele wakati unapopitia mateso, wakati unapopitia machungu, wakati unapokataliwa, wakati unapoachwa, wakati unapoacha, wakati watu wanakunenea vibaya. Yeye ndiye msaada wa karibu, yeye ndiye msaada wa karibu, yeye ndiye msaada wa karibu. Umtazamie huyu Mungu, umtazamie tu huyu Mungu. Yeye ndiye msaada, yeye ndiye msaada, yeye ndiye msaada wa maisha yako, wa maisha yako. Yeye ndiye msaada usiku wa leo. Huyu Mungu ndiye msaada katika maisha yako, kwa ndoa yako, kwa changamoto zote. Yeye ndiye msaada wako, yeye ndiye msaada wako. Umtazamie tu huyu Mungu, pendwa, mtazamie tu huyu Mungu usiku wa leo. Umtazamie, umtazamie, umtazamie. Yeye ni mwamba, yeye ni ngao na kigao, yeye ni ngao na kigao. Umtazamie, umtazamie, umtazamie. Ni yeye tu wa pekee anayeweza, mwaminifu kwa maisha yako. Yeye tu wa pekee ndiye anayetawala, ndiye anayetawala. Umtegemee yeye, umtegemee yeye. Wacha kutegemea wanadamu. Wengine tunategemea waganga, wengine tunategemea uchawi. Pendwa, tegemea huyu Mungu kwa yoyote unapopitia, kwa yote unapopitia, umtegemee huyu Mungu. Yeye ndiye tegemeo letu, yeye ndiye tegemeo letu, ni nguzo yetu, ni nguzo yetu. Umtegemee yeye, yeye pekee anaweza yote, anaweza yote. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mtakatifu, anaweza na mamlaka kwa hali yako, anaweza na mamlaka kwa yale unaopitia. Usiku wa leo, usiku wa leo, ambia tu Mungu, ni wewe tu Baba una uwezo na mamlaka ya kile ninachopitia. Ninaamini Mungu unaniondolea hayo yote Baba. Nimekuomba usiku wa leo, Jehova Mungu unaniondolea, unaniondolea, maana ndiyo tegemeo, ndiyo nguzo yangu, ndiyo nguzo yangu. Wewe ni nguzo yangu, ninategemea kwako, ninategemea kwako. Sina Mungu mwingine, sina Mungu mwingine, sina baba mwingine anayeweza, anayeweza ila wewe, Uliyeniumba, uliyeniunga tumboni mwa mama yangu, uliniunga, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Ni wewe tu Baba, uliumba mtima wangu, uliumba mtima wangu. Ninakutegemea, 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 ninakutegemea. Sina Mungu mwingine, sina baba mwingine, sina mfalme mwingine ila wewe tu, ila wewe tu. Asante Baba, asante Yahweh, asante Mungu mkuu, asante Mungu mweza, asante Mtakatifu.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Fire, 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 fire.
Shusha sauti kidogo. Mpendwa, hii si ibada kama ibada yote, nipa sauti. Hii ni maombi. Ninashangaa watu wanaomba wamekaa. Acha nikwambie, katika maombi si mchezo, maombi ni kazi. Kinachofanya maombi ya kuwe na jibu na ya kuwe na nguvu, ya kwanza ni ufunuo, ya pili kujia na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipokuwa na ufunuo hawezi kujia na nguvu za Roho Mtakatifu. Unapojaa na nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo utaomba bila kukoma, utaomba bila kuchoka. Kwa sababu gani? Kuna kitu ambacho kilichokuleta ili ukuja kuomba. Maombi ni kazi, kwa sababu aliyoingia katika maisha yako ameshafanya kazi. Turudi katika kitabu ambacho mama ametoka kutusomea, kitabu cha Matendo ya Mitume 1. Usikilize vile miandiko inavyosema ili uingie kuomba. Hakuna mahubiri, hakuna kitu kingine, inatakiwa maombi. Haya maombi tunayo ni maombi ya mabadiliko. Kwa njia ingine, waliopanga viketi walifanya kosa, kwa sababu mimi nilikataa mambo ya viketi. Ilikuwa kwamba tuweka mikeka, tuomba tu wiki mzima, tuko kwa mikeka, tunamtafuta Bwana. Acha nikuambie, unaweza kuwa unavua vizuri lakini ndani yako hauko mzuri. Unaweza kuwa na afya nzuri lakini ndani mwako hauko vizuri. Unaweza kuwa umekuwa na mali, uko na mali lakini hauna na amani na mali unayo. Unaweza kuwa na ndoa au unaone dhamana ya ndoa unayo. Kwa maana tumekuja kwa hali ya maombi ili Mungu abadilishe. Hatuwezi kukubali tupite hiyo maisha na tunateseka na tunahangaika. Mungu alituumba kwa mfano wake, alitupa uwezo na mamlaka. Kwa hiyo kwa ajili sisi kuwa washindi ni wakati tunazama katika maombi. Maombi ubadilisha. Maombi ubadilisha. Sikiliza kitabu ya Matendo ya Mitume 12:1 vile inavyosema. Ni maombi ambaye yanaweza kutusaidia tufike viwango. Ni maombi yanaweza kusababisha majina yetu ibadilike. Ni maombi yanaweza kusababisha watesi wetu wakosa amani. Ni maombi. Sikiliza miandiko inasema, panapo majira yale yale. Okay, ni kumaanisha kwamba ilikuwa ni agano. Agano. Agano yote ina neno. Agano yote ina sacrifice.
Amen.
Unipate kwenye leo vizuri. Na kinyeze kubadilisha agano na sacrifice na mipango yao ni maombi.
Amen.
Kama ilitendeka kwa wengine, kwako haitatendeka.
Amen.
Kama wamesha kushika lakini hawatakuweza.
Amen.
Kenye kiteze kukutoa kwa hiyo shimo ni maombi.
Amen.
Sikiliza, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kuwatenda mabaya, kuwatenda mabaya watu wa kanisa, watu wa kumtumikia Bwana, vijakazi, watumishi. Adui wetu mfalme aliyotawala, lengo lake kututendea mabaya.
Amen.
Lengo lake kututendea mabaya.
Amen.
Si mazuri anayotutakia.
Amen.
Si mema anayotutakia.
Amen.
Yeye anatupangia mabaya.
Amen.
Kwa hiyo usifikirie kwamba kuomba unakoomba kuna mtu ataomba kwa miaba yako. Hii ni maombi. Kama ni kuomba, omba.
Amen.
Hiyo kiketi umekaa, lakini maisha yako haibadiliki.
Amen.
Hiyo kitanda mzuri unalala, lakini maisha yako haibadiliki.
Amen.
Ni wakati wa kuona dhamana ya maombi, dhamana ya Mungu, ya kwamba maombi inabadilisha.
Amen. Amen. Amen.
Ijapo ilibadilisha Ana aliyokuwa anaitwa tasa, akazaa.
Amen.
Hata mimi pia maombi nimekuja kuomba usiku wa leo yatabadilisha majina nimepewa, yatabadilisha mapito ninayopitia, yatabadilisha vifungo, yatabadilisha laana.
Amen. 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 Amen.
Tunaweza kuwa katika familia madila yale, tunaanza kwenda mwisho wa mwaka, madila yale, wengine kuna mipango wamewapangia, wamewatega na wamewapata.
Amen.
Majira yale, na Petro pia akajipata kwa hiyo mahali.
Amen.
Wengine walikufa. Wengine walikufa.
Amen.
Kwa hayo madila, wengine walikufa.
Amen.
Wengine walikufa.
Amen.
Mbili nasema nini? Nipe mbili. Kwa mpendwa, ole kama hujui, hata mimi ninaokuhubiri nina mambo yangu ambayo nimekuja kumulilia Bwana ili abadilishe.
Amen. Amen.
Nina yangu.
Amen.
Na wewe umekuja na yako.
Amen.
Kama hujui, usitegemee nitakuombea. Hapana, inatakiwa sisi wote tuombe ili Mungu abadilishe.
Amen.
Kuna mhubiri Tanzania amejinyonga, mhubiri amejinyonga. Nikumaanisha kwamba sisi tunaweza kuwa tunapitia mambo kuwaliko.
Amen.
Tunaweza kupitia majaribu kuwaliko.
Amen.
Tunaweza kupitia umaskini kuwaliko.
Amen.
Tunaweza kupitia magonjwa kuwaliko.
Amen.
Tunaombea wengine wanafaulu.
Amen.
Lakini sisi hatufaulu.
Amen.
Tunaombea wengine wanapona.
Amen.
Lakini sisi hatuponi.
Amen.
Tunaombea wengine wanasaidika.
Amen.
Sisi hatusaidike.
Amen.
Tunaombea ndoa nyingine inakuwa salama.
Amen.
Yetu inakuwa na machungu.
Amen.
Lakini katika maombi inatakiwa Mungu atende. Mhubiri amejinyonga kabisa, ameenda. Kwa sababu gani? Hakuna mtu wa kumupa shauri. Hakuna mtu wa kumuombea.
Amen.
Ni yeye tu. Watu wote wanamtegemea. Aha. Ndio kwa maana nimekuambia kwamba Mungu ametupa neema katika madhabahu haya.
Amen.
Kwa sababu misingi ya madhabahu haya ni maombi.
Amen.
Vile ulivyokuja inatakiwa muombe Mungu abadilishe.
Amen. Amen.
Abadilishe.
Amen.
Abadilishe.
Amen.
Usijiulize maswali mingi. Kuja katika maombi.
Amen.
Zama katika maombi.
Amen.
Kuwa na ufunuo.
Amen.
Jana Roho Mtakatifu.
Amen.
Ingia kwa lengo iliyokuleta leo.
Amen. Amen.
Sikiliza. Akamuua Yakobo. Ni kumaanisha kwamba mipango yao walikuwa wamepanga na agano yao walikuwa wameshaweka, wakati fulani tutatoa sacrifice. Wameshapanga.
Amen.
Wakamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Wakabeba mpanga pa wakamkata kichwa. Yakobo akaenda. Ikabakia hivyo ya kwamba sasa tongojee tena mwaka kesho tutashika tena mtu wa kanisa moja. Haijalishi unaomba.
Amen.
Haijalishi unafunga.
Amen.
Haijalishi unamtumikia Bwana.
Amen.
Shetani hawezi kukuachilia nafasi.
Amen.
Oh, tumeomba sana. Wewe umeomba, shetani akomi. Atakufuata na hapa kanisani.
Amen.
Wakati wengine wanaomba, wewe unaongea.
Amen.
Wakati wengine wanaomba, unatoka toka tu.
Amen.
Wakati wengine wanaomba, mwenye mnazungumza tu.
Amen.
Maana yake aone ya kwamba maombi inaweza kubadilisha hali ninayopitia.
Amen.
Lakini anokuwa na ufunuo, haangalie hali alivyo.
Amen.
Anajua kwamba siku ya leo kuna mabadiliko.
Amen.
Siku ya leo ninachoka.
Amen.
Siku ya leo ninalewa.
Amen.
Ninalewa.
Amen.
Ana alilewa.
Amen.
Kwa sababu alitoka kwa viwango vya watu.
Amen.
Nipa tatu. Sikiliza tatu. Ninakusubutisha ili unapoingia katika maombi usione kwamba umevua, Usione kwamba huko na nini. Tunapoangalia shida unaopitia ni aibu.
Amen.
Sikiliza. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, kwa sababu Yakobo amekata kichwa, mtu wa kanisa alikata kichwa, imependeza Wayahudi. Unajua watu wakisikia mchungaji fulani ameanguka, mchungaji fulani wamemshika, watu wanafurahia.
Amen.
Wanapokuona wewe mwombezi, wewe mtu wa kanisa ambaye unamtumikia Bwana, maisha yako hayende sawa, kuna wale wanafurahia.
Amen.
Kuna wale wanafurahia mateso ya wengine.
Amen.
Wayahudi wakafurahia, wakaendelea, akaendelea, akashika na Petro. Ni kumaanisha tunapozungumzia kuendelea ni bila kukoma. Maana yake ni mipango.
Amen.
Leo nimeshika huyu, leo nitashika huyu, leo nitaharibu huyu, leo nitafunga huyu, leo nitakwaza huyu, leo, maana yake ni mipango.
Amen. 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 Amen.
Akashika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyo chachu. Kila mtu amepangiwa, kwa sababu agano yote ina mamlaka.
Amen.
Agano inahitaji sacrifice.
Amen.
Kwa hiyo Petro amepangiwa siku fulani. Yoyote aliyokupangia, vile umefika kwa madhabahu haya, hata kupata kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Yeyote aliyokupangia, vile miguu yako imekanyaga katika maombi haya, hataachilia kilicho chako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hataachilia maisha yako kwa jina la Yesu. Hataachilia ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hataachilia kazi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hataachilia huduma yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hataachilia akili zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hataachilia mikono yako.
Amen.
Bahati nzuri, Petro hakukuwa kama wote.
Amen.
Kuna watu wa kufa ili kufunza wengine.
Amen. Amen.
Kuna watu wa kuanguka ili wengine wasimama imara.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo, kwa jina la Yesu, mimi ninabadilisha.
Kwa jina la Yesu. Ninabadilisha.
Mimi ninabadilisha.
Ninabadilisha.
Agano ya sheria ya sacrifice ya ninabadilisha.
Agano ya sheria ya sacrifice ya Ninabadilisha. Amen.
Ninabadilisha.
Ninabadilisha.
Na naamini anabadilisha.
Amen.
Sema leo, kwa uwezo na mamlaka nimepewa, ninabadilisha sheria yote, agano yote iliyowekwa, zabihu yote waliotoa kwa familia yetu, kwa maisha yangu, ninabadilisha, ninabadilisha, ninabadilisha mamlaka ya utawala wa ninabadilisha, ninabadilisha kwa jina la Yesu, ninabadilisha, ninabadilisha.
Leo, kwa uwezo na mamlaka nimepewa, Ninabadilisha. Sheria yote, agano yote iliyowekwa, zabihu yote waliotoa kwa familia yetu, kwa maisha yangu, Ninabadilisha. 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 Mamlaka ya utawala wa Ninabadilisha. Ninabadilisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Anza kubadilisha, anza kubadilisha kwa kinywa chako, anza kunena, anza kuomba, anza kunena, anza kuomba, badilisha, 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 badilisha.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninabadilisha. Ninabadilisha. Chochote walichopanga kwa maisha yangu. Ninabadilisha. Ninabadilisha. Kwa watoto wangu. Ninabadilisha. Kwa kazi yangu. Ninabadilisha. Kwa maono yangu. Ninabadilisha. Ninabadilisha. Chochote walipanga, walinena.
Anza kunena, anza kuomba, anza kunena kwa kinywa chako, badilisha mipango yote ya wachawi, mipango ya waganga, anza kubadilisha, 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 badilisha, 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 badilisha kwa jina la Yesu.
Ninabadilisha. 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 Kwa jina la Yesu. Amen.
Holy Ghost.
Fire.
Sikiliza vizuri. Hapa Petro amefanya nini? Amefungwa. Petro amefungwa. Unajua maana ya mfungwa? Mfungwa aishi vile anavyotaka. Mfungwa haiko huru.
Amen.
Mfungwa ana mipaka.
Amen.
Mfungwa afurahie.
Amen.
Mfungwa acheki.
Amen.
Mfungwa afurahie.
Amen.
Kwa sababu ako naishi kwa sheria Ya mtu.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba Petro aeze kuomba, Petro aeze kudumu, Petro aeze kusaidia watu kama vile alivyokuwa.
Amen.
Kwa sababu gani? Ni mfungwa.
Amen.
Inatakiwa leo utoke katika ufungo kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa na bidii sana, tunakuona unafanya business, lakini we ni mfungwa.
Amen.
Acha niwaambie, kuna watu hawajawahi kupata 50,000 kwa mikono yao.
Amen.
Lakini wanapanda wanashuka.
Amen.
Hajawahi kushika 50,000.
Amen.
Shilingi 10, 20, 30, 40, 50.
Amen.
Hivi hakuna. Lakini ukimwona akipata 7,000, 8,000, anapanda anashuka tu.
Amen.
7,000, 8,000 ndio viwango vyake.
Amen.
Anapanda anashuka, akifika 20,000 tumandeni tuko pale, chama iko pale, mkanda iko pale. Ndio unaona kwamba anatupesa 30,000 ya mkanda iko hapo.
Amen.
Si yako.
Amen.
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 Ni kumaanisha kwamba kinachoitwa mikono imefungwa.
Amen.
Mfungwa haezi kuhesabu pesa.
Amen.
Ikaa kwa mfuko wake mwezi moja. Hapana.
Amen.
Inaisha na anabaki hajafanya chochote.
Amen.
Nimepata pesa hapa 50,000 lakini sifanya chochote.
Amen.
Hiyo pesa na vile imeenda sijui.
Amen.
Ni kwa sababu umefungwa mikono.
Amen.
Leo kwa jina la Yesu, mikono yako inaachiliwa.
Amen. Kwa jina Yesu.
Unafunguliwa katika maombi ya leo. Mikono yako inafunguliwa.
Kwa jina Yesu.
Kuna watu miguu yao haiwezi kuendelea, hawezi kuendelea.
Kwa jina Yesu.
Ukianza kuuza mboka, ndivyo mboka ile mboka tu, mboka tu, mboka inabaki tu hivyo. Kapito yako ikipanda, ulikuwa unauza mboka na umeongeza ndizi, hapo wameona kwamba kuna maendeleo kwa sababu umeongeza ndizi. Ukishuka yote imeoza, umebaki ya zero. Hauna shamba, hauna hata kaka nyumba, hata kacho.
Amen.
Business yote tunaofanya, kazi ya mikono yote tunafanya ni kwa ajili tutoka muali tuingie muali ingine.
Amen.
Natakiwa kukua mali ulianzia, ambayo imekufanya leo ukuwe na nyumba.
Amen. Amen.
Kuna mali ulianzia.
Amen.
Ulianza na gunia makaa.
Amen.
Leo umekuja uko na duka.
Amen.
Ulianza kuuza njuku, leo unakuwa na gari.
Amen.
Inatakiwa mtu yoyote ambaye haiko kwa vifungo ananawili.
Amen.
Lakini wewe umeongea sana.
Amen.
Tunakujua sana.
Amen.
Kwa ujuzi tunakujua.
Amen.
Una nini? Kama unajua kwamba huna kitu, jua kwamba kuna vifungo ambavyo unavyo.
Amen.
Unatumika sana sana sana, lakini jiulize una nini? Hapana, kuwa na ufunuo.
Amen.
Ni vifungo.
Amen.
Kwa sababu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu.
Amen.
Ni kumaanisha kazi ya mikono yetu itafungua mabranch.
Amen.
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 Mwisho ya yote, unapoitwa mfungwa ndipo wanakupeleka kwa kufa.
Amen.
Unajua watu wanakufa kwa njia gani? Unaanza kuondoa stress na pombe, unaanza kuondoa stress na uchawi.
Amen.
Ya kwamba nikienda, maana yake umekufa unatembea.
Amen.
Sifikirie kwamba uchawi si gharama. Maombi ndio tunachukulia kawaida.
Amen.
Lakini uchawi tunaichukulia na maana.
Amen.
Na wewe usiku wa leo unaomba, kuna mabadiliko yanafanyika.
Amen.
Mali popote waliweka jina lako, kuna mabadiliko inafanyika.
Amen.
Mali popote waliweka kazi yako, kuna mabadiliko inafanyika.
Amen. Amen.
Mali popote waliweka uzao wako, kuna vitu vinabadilika.
Amen. Amen.
Waliweka vitu vya mikazi yako, kuna vitu vinabadilika.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, leo mabadiliko.
Mabadiliko. Amen.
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 Niliwaambia hivi, agano yote Haiwezi kuwa na nguvu ijapo hakuna maneo. Hakuna maneo. Agano haiwezi kufanyika ijapo hakuna maneo.
Amen.
Na kanisa ilipoomba haikuomba barabarani.
Amen.
Ilikuwa na mali ambapo kanisa ilipokusanyika.
Amen.
Ikaanza maombi.
Amen.
Ikaanza maombi.
Amen.
Kwa sababu kanisa yote ina malaika wa kufungua.
Amen. Amen.
Kanisa lote kuna malaika wa kufungua.
Amen. Amen.
Mali Mungu analikalisha jina lake.
Amen.
Malaika lale.
Amen.
Anahitaji watu wamuite.
Amen.
Usiku wa leo tunamuita mahali hapa, anaingia kwa maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Tunamuita mahali hapa, anaingia kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Tunamuita mahali hapa, anaingia kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Tunamuita mahali hapa, anaingia kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Tunamuita mahali hapa, anaingia kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Sema leo.
Leo.
Nipe, endelea. Nipe hiyo kitabu. Nipe hiyo kitabu. Aha. 5. Fanya haraka. Ole, we umekuja kuonesha uso wako, lakini mimi nimekuja kuomba.
Amen.
Kwa sababu ninajua uzuri wa maombi.
Amen.
Ninajua tena wakati Mungu analeta maombi.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna jibu, kuna matokeo.
Amen.
Kuna mipango iliyopangwa.
Amen.
Lakini kupitia maombi haya, hiyo mipango inabadilishwa.
Amen.
Hiyo mipango inabadilishwa.
Amen.
Usione kwamba ni tumekuja kuonesha macho yetu, uso wetu, tumekuja ili tubadilishe.
Amen. Amen.
Sikiliza, alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari waine waine wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu ili amumalize. Nipe, endelea. 5. Basi Petro akalinda gerezani, nalo kanisa. Kanisa inayoomba ina nguvu.
Amen.
Nalo kanisa, hawakusema ni mtu, hawakusema ni watu, walisema nalo kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Likamuomba Mungu.
Amen.
Oho. Likamuomba nani? Mungu.
Amen.
Juhudi kwa ajili yake. Lakini tupatie Deuteronome, Kumbukumbu la Torati 12, 11, 12, 13. Sikiliza hapo. Kumbukumbu la Torati 12, 11. Sikiliza, ili ni kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi ya Petro ili afunguliwe, kwa sababu alikuwa amefungwa na ameshapangiwa kinyongo akufe. Lakini wewe hautakufa kwa jina la Yesu. Hautakufa kwa jina la Yesu. Business yako haitakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kazi yako haitakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketeza na zabihu zenu.
Amen.
Na sadaka na zaka zenu.
Amen.
Na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtazowekwa kwa Bwana.
Amen.
Mali pale Mungu atachagua aikalishe jina lake.
Amen.
Si mali ya kuleta tu sadaka, hapana.
Amen.
Mali pia ya kuleta mahitaji yetu.
Amen.
Kwa sababu pana jina lake.
Amen.
Kuna mtu amenyelewa vizuri?
Amen.
Mali ambapo Mungu ameikalisha jina lake. Ndio kwa maana kanisa ilikusanyika na ikamuita Mungu mali walipokuwa jina la Mungu.
Amen.
Na Mungu akasikia.
Amen.
Na Mungu alisikia kwa njia gani? Kwa malaika. Kanisa yote ina malaika.
Amen.
Hapa kanisa ilienda kusikia maombi Kanisa lilienda kuomba, Mungu akasikia maombi ya kanisa ili kuachilia malaika wa kufungua.
Amen.
Malaika wa kufanya nini? Wa kufungua.
Amen.
Tupatie kitabu cha Revelation 3:7. Revelation 3:7. Aya ninakusubutisha ili uingie kwa maombi kabisa. Ujue kwamba ninapoomba ninaweza kuwa nimefungwa kabisa. Ndio kwa maana uhusiano wako hauzaa matunda.
Amen.
Ndio kwa maana kazi yako haizaa matunda.
Amen.
Ndoa yako haizaa matunda.
Amen.
Ndoa ni mali ya huyu analeta, huyu analeta, tunachanga na tunajenga.
Amen. Amen.
Ndoa ni hivyo. Hawezi kuingia kwa ndoa usipoleta kile unacho kwa ajili ukue katika ndoa yako. 100% ni wakati unatoa kile unacho.
Amen.
Usipotoa kitu si yako.
Amen.
Si yako.
Amen.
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 Inaweza kuwa akili, inaweza kuwa shauri, inaweza kuwa maombi, inaweza kuwa mafunzo, inaweza kuwa kazi, inaweza kuwa business, inaweza kuwa amani.
Amen. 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 Amen.
Ni kumaanisha kile chochote tunacholeta kinafanya kinazaa.
Amen.
Aha. Inasema hivi, na kwa malaika wa kanisa liliko Philadelphia akaandika. Malaika alikuwa wapi? Kwa kanisa. Aha, ni kumaanisha kanisa yote kuna malaika.
Amen.
Na malaika aliyokuwa wakati kanisa iliomba ni malaika wa kwenda kufungua.
Amen.
Sikiliza maandiko nasema, haya ndiyo anenayo yeye aliyo mtakatifu, aliyo wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe kufungua wala hapana ufungaye.
Amen. Amen.
Naye ufungo wala hapana wa afungaye. Ni kumaanisha walipoomba malaika wa kanisa inatakiwa ende afungue Petro aliyokuwa ameweka gerezani.
Amen.
Kilichomtuma malaika ni nini? Kilichokosesha malaika wa kanisa ni nini? Ni maombi.
Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo usichoke. Usiku wa leo Kuna kazi inafanyika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Kuna kazi inafanyika ulimwengu wa roho. Aliyobadilisha maisha yako leo wanabadilisha.
Amen. Amen.
Kuna wanawake wawili waliolala pamoja, mmoja akabadilisha mwingine kwa sababu alilala.
Amen.
Lakini wewe, yoyote aliyobadilisha maisha yako, ninakuambia kile unachoishi ijapo si chako, Mungu anajua mbinu ya kubadilisha.
Amen.
Inua mkono wako juu, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, msimama kwa miguu yenu. Inua mkono wako juu, sema leo, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu, ninaomba mamlaka. Roho Mtakatifu uniongoze, Roho Mtakatifu unijaze, Roho Mtakatifu nijaze, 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 Roho Mtakatifu nijaze. Nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu. Uchovu wote, uchovu wote, ukawaida, ninakataa, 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 ninakataa. Nipe nguvu, nipe nguvu, nipe nguvu kwa maombi haya, nipe nguvu, nipe mamlaka, nipe nguvu, nipe mamlaka kwa maombi haya, niwezeshe, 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 niwezeshe leo, leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, changu chote walioiba, waliofunga, leo wanaacha, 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 wanaacha. Maisha yangu iliyofungwa inaachiliwa, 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 Ndoa yangu iliyofungwa inaachiliwa, inaachiliwa. Kazi yangu iliyofungwa inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Uzao wangu uliofungwa unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Amani yangu iliyofungwa inaachiliwa, inaachiliwa. Afya yangu iliyofungwa inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Watoto wangu wanaachiliwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa. Maisha yangu inaachiliwa, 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 inaachiliwa. Leo wanabadilisha, leo wanabadilisha maneno yao, mipango yao, madhabahu yao, laana yao inabadilika, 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 inabadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mahangaiko inabadilishwa, inabadilishwa. Mateso inabadilishwa, inabadilishwa. Madeni inabadilishwa, inabadilishwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Badilisha, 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 badilisha. Omba, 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 omba.
Badilisha, badilisha, badilisha yote ambayo ulinena.
Mapito yako badilisha, mapito yako badilisha, aibu yako badilisha, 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 uzito wote, uzito wote, ukawaida, badilisha, badilisha, badilisha,
ukawaida, badilisha, badilisha, ukawaida, badilisha, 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 masaya, badilisha, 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 machungu, magonjwa,
omba, omba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, badilisha, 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 sheria ya badilisha, makao ya badilisha, kazi za badilisha, maneno ya badilisha, mipango ya badilisha, badilisha, magonjwa ya badilisha, badilisha, mipango ya badilisha, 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 aibu ya badilisha, badilisha, vifungo vya badilisha, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
badilisha, kwa jina la Yesu, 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 badilisha, Umaskini, badilisha, madeni, badilisha, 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 badilisha,
Badilisha, badilisha, badilisha, badilisha, badilisha, kalenda ya kalenda ya badilisha, badilisha, vikundi vya badilisha, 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 kwa jina la Yesu, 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 badilisha, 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 hiya, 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 hiya.
badilisha, mateso, badilisha, mateso, badilisha, kalenda za, kalenda za,
Mapito yote badilisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba.
Nguvu zote zilizokuikalia zinabadilishwa, mamlaka yote iliyokuikalia inabadilishwa, kazi yote waliokupangia inabadilishwa, inabadilishwa, maombi ubadilishwa, maombi ubadilishwa, vifungo vyote vinabadilishwa, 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 vinabadilishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiya, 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 hiya. Laana yote inabadilishwa, laana yote inabadilishwa, uchao wote unabadilishwa, uganga wote unabadilishwa, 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 inabadilishwa kwa jina la Yesu, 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 inabadilishwa, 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 inabadilishwa. Magonjwa yao inabadilishwa, magonjwa yao inabadilishwa, magonjwa yao inabadilishwa, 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 inabadilishwa. Magonjwa yao, magonjwa yao, magonjwa yao, magonjwa yao, magonjwa yao, magonjwa yao inabadilishwa, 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 inabadilishwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ya, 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 ya. Mipango ya inabadilishwa, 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 inabadilishwa. Maneno ya inabadilishwa, inabadilishwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Holy Ghost, Holy Ghost, sema leo ninatoka, ninatoka, ninatoka popote walifunga maisha yangu, ndoa yangu, kazi yangu, inatoka, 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 inatoka popote waliofunga uzao wangu, inatoka, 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 inatoka kwa jina la Yesu, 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 ninatoka, ninatoka, ninatoka na afya yangu, ninatoka na kazi yangu, ninatoka na watoto wangu, ninatoka na kazi yangu, ninatoka na huduma yangu, ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu, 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 ninatoka, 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 ninatoka. Holy Ghost
fire.
Reketerebosikaya. Rikapoposaya bosikaya. Shakakaka. Rakaboseketerere. Shikakopokoto rikaya. Rakakaposakatora. Kebeseketereboka ikatosikaya. Rakapakataria. Shakayaka.
Kakaposokotoria bosa kayakata rikatosha kayaba kekeketerebokatas yaboboshikaya. Kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanatoka, kuna watu vitu vyao vinaachiliwa, kuna watu wanatoka. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanaachiliwa, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka kwa kalenda yote, kwa mipango yote. Kuna watu wanatoka, kuna watu wanaachiliwa kwa mambo yote iliyonenwa, iliyopangiwa, wanatoka sasa. Popote walipokuwa wanakumonita, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unatoka sasa, unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Uzito wote kwa mwili wako unatoka. Akili yote walioiba inatoka. Raposakayabakapra yabababush kaposokotorobozikaya rikayabosokayakata rakapakapakapakata rikotorobokoyokotoriabosha rikayaboshakataria seketerebokaikayokotosh ri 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 ri. Ajenti yote waliokuwekea, ajenti yote waliokutumia ili ya kucontrol, ajenti yote waliokutumia ana control akili zako, ana control moyo wako, ana control mwili wako, ana control maisha yako, ana control imani yako, ana control maombi yako, anakuachilia, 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 3, anakuachilia, 4, anakuachilia, 5, anakuachilia, 6, anakuachilia, 7, anakuachilia, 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 anakuachilia. Natural fire, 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 natural fire. Anaenda, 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 anaenda kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ta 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 ta. Unafungua watoto wako, unafungua kizazi chako, unafungua familia yako, unafungua watoto wako, unafungua kizazi chako, unafungua familia yako. Umepewa uwezo na mamlaka. Watoe kwa agano yote, watoe kwa agano yote, watoe kwa agano yote, watoe kwa agano yote, waunganishe kwa agano la Bwana, waunganishe kwa Bwana la Bwana, kwa damu ya Yesu, waunganishe kwa damu ya Yesu, waunganishe kwa damu ya Yesu. Ya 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 ya. Holy Ghost
fire.
Oh, maombi ubadilisha.
Maombi hubadilisha. Ni nini ambacho umekuja kuomba? Ni nini ambacho umekuja kutafuta? Ni wakati wako sasa. Ana aliitwa tasa. Biblia inasema alikuwa tasa. Maombi ikabadilisha. Isaac alikuwa na mke, alikuwa tasa. Maombi ya Isaac ikabadilisha.
Amen.
Ikabadilisha.
Amen.
Zakari alienda mali Mungu alikalisha jina lake. Maombi yake ikamfikia Mungu.
Amen.
Elizabeth aliyokuwa tasa ikabadilika.
Amen.
Tumefika wakati ya wewe kumwambia Bwana hitaji yako. Ni wakati ya kwenda chini. Ni wakati ya kupiga magoti. Ni wakati ya kulala chini. Umwambie Bwana, mimi ni nani? Kama umenipa uhai, kama umenipa neema ya kunileta muda huu na masaa haya,